Welcome back to News Desk. Barely a week after President William Ruto issued an amnesty for thousands of motorcycles impounded countrywide over petty offenses, the boda boda riders claim that the order is yet to be effected. The president made the order on Thursday last week during a meeting with sector leaders and coordinators from across the country at State House, Nairobi. The directive was clear. All impounded motorcycles for minor infractions should be released immediately to ease the burden on riders and support their livelihoods. However, a section of boda boda leaders drawn from Makueni County have expressed frustration, revealing that at least 400 motorcycles are still lying in various police stations. When approached, police officers reportedly told the riders that no official communication regarding the presidential amnesty has been received, leading to confusion and disappointment among the operators.
Ata mwikwatana na pombe ya vatetwa miaka tioguo, lakini yu nundu niwendie atumite twenda andu ba pomwe na vatetwa nitu niguo kana tiguo nundu inyu mwithukumie tupesa tunini na empower.
There is no way the president can give an order na ikose kuwa implemented. That will be indiscipline. Kweli ama uongo? So I want to urge our teams, please, if you have any motorcycles, tung'ang'ane na kitu ingine, lakini kitu ambayo rais amesema hiyo inaweza leta tumbo joto. Uende muachilie hizo mabodaboda, ndio hiyo ndio imesemekana any bodaboda ambaye haina criminal offense. Na.
Hiyo pikipiki imesimama huko na zingine ni za mkopo. Kwa hivyo tunaomba serikali huku kwetu hazijaachiliwa. Hatujui ni mtu amepinga ama ni nini, lakini tunaomba serikali kupitia kwa ofisi ya president iingilie kati, angalie huku kwetu hizo pikipiki ziachiliwe, wenyewe warudi kazini.
Tuko na almost pikipiki 400 zile ziko na hizo petty offenses, na bado serikali inasema ukienda kwa police station unapata commanders wa OCS wanasema hawajapata signal kutoka juu. Wanaelewa na walisikia ilipitishwa, lakini kutoka signal kutoka juu haijatoka. Tunataka hiyo effect, hiyo rule iwe effective na iwe implemented.
The fight against